Ye! Kina mama moto moto. Haya, mie leo nipo nyumbani katika ziara hii leo ya sita. Leo niko nyumbani Gando. Sasa kwanza, jina langu naitwa Raia Amur Othman, nyote mnanielewa. Nilikuwa sheha kwa miaka 17 iliyopita kuanzia mwaka 2006 hadi mwaka 2023 mwezi wa tano, lakini pia ni mgombea ubunge wa miaka 25 iliyopita. Leo nimesimama hapa nikiwa ni mjumbe wa baraza la wazee mkoa wa Kaskazini Pemba. Ndugu mwenyekiti, naomba kuzungumza machache katika jimbo langu la Gando leo. Jamani, tumetoka kwenye uchaguzi, tumefanya kazi kubwa, tumechanja mbuga usiku mchana. Matokeo yake tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametupa kile alichotujalia yeye Allah, kwa sababu sisi tunamuomba tu yeye, yeye ndiye mtoaji. Kwa maana Mwenyezi Mungu ametupa kile ambacho amejaalia sisi kutupa, na tusijione wanyonge, tumefanikiwa kwa sababu jimbo la Gando tumeshinda, tumeshinda ngazi zote. Kwanza jimbo la Gando tumeshinda kumchagua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kura za kishindo. Lakini la pili tumeshinda kwa kumchagua Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Mwinyi, tumemchagua jimbo la Gando kwa kura za kishindo. Lakini pia tumewachagua madiwani kwa kura za kishindo katika jimbo la Gando. Tumemchagua mbunge kwa kura za kishindo, ndugu Salim Musa Omar yuko bungeni sasa hivi, tushampeleka huko. Sasa hii ni jambo la kujivunia Wanagando, lakini sasa tuna kazi kubwa iliyo mbele yetu iliyotuelekea. Tulifanya uchaguzi wetu tukagawana makundi, yule wa huyu, yule wa huyu, lakini yote hayo hapana yasipotokea. Lakini ikifika kikomo, siku ya uchaguzi ikifika, atakayepata yule ni wa wote. Kuanzia hivi sasa, baraza la wazee mkoa wa Kaskazini Pemba linasema vipi? Makundi basi. Sasa hivi tunakwenda kwenye maendeleo basi, kuwapelekea maendeleo watu wetu wa Gando, wazee wa Gando, vijana wa Gando. Na nani watakaosimama kuwapelekea maendeleo? Ni wazee wa jimbo la Gando, kwa sababu tokea tulipomaliza uchaguzi, nafikiri wazee ndio watu wa mwanzo ambao tumelimbua hizi ziara za kupita katika majimbo yetu, kwa maana wazee wa jimbo la Gando tunatakiwa kuunda mabaraza ya wazee kuanzia ngazi za shehia, wadi, jimbo, tunakwenda wilaya, mkoa, tupo sawa eh? Na kazi zetu zitakuwa, nitamwibia kidogo mwenyekiti, kuwaengaenga vijana. Jamani, tuna vijana wengi sana jimbo la Gando, tulikuwa tunawaona kwenye kampeni jimbo yetu. Vijana tunamtayarisha leo, tunampa kadi leo, tunamchagua kiongozi leo. Kweli si kweli? Sasa hapa tunakuwa na vijana ambao hatutokuja kuwa na wazee wa baadaye ambao wana muono. Sasa lengo letu wazee au kazi yetu wazee ni kuwachukua vijana katika mabaraza yetu ya wazee na kuwafunza, tuwafundishe, tuyarudishe madarasa itikadi Ndani ya matawi yetu, ndani ya majimbo yetu, ili tupate vijana pure. Kijana ukimsimamisha, ukimueleza, anajua chama ni nini, serikali ni nini, wajibu wa chama ni upi, wajibu wa mwanachama ni upi. Lakini sasa hivi ukimchukua huyo mwanachama, ukimpa lile gamba la kadi, hajui hata huku nyuma limeandikwa nini, kwa sababu kapewa tu, hakutayarishwa. Sasa wazee wangu wa jimbo la Gando, tuna kazi kubwa iliyo mbele yetu ya kuwakaa na vijana na kuwaelekeza ili tupate vijana wazee wa baadaye ambao watakuwa na miono kama tulivyokuwa nayo sisi. Jambo jengine ni kwamba sasa hivi jamani, maendeleo unani, viongozi wetu wamefanya kazi kubwa, kazi kubwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia Rais wa Zanzibar. Tunamokwenda kwenye ziara huwa tunaulizana kama tuko kwenye utalii wa ndani, manake kila unapopita unatelea. Hakuna maendeleo, ni machache sana yaliyokuwa hayajatekelezwa, lakini maendeleo yashatekelezwa, magorofa ya skuli, magorofa ya hospitali. Leo vichochoro vimefanywa miji. Ni kweli si kweli? Vile vichochoro vimefanywa miji. Kule Makundeni sisi kilikuwa ikifika magharibi ni komba tu watupu. Sasa hivi kuna mjengo wa hospitali kule, usiku wa kucha, magari, mabajaji, madaladala, kila kitu. Sasa si kule tu, ni Tanzania nzima tunajivunia wana CCM. Hakuna chama chengine kitakachokaa madarakani kikafanya au kikajali wananchi wake zaidi ya Chama cha Mapinduzi. Kweli si kweli? Sasa ni wajibu wetu kuheshimu, kutii na kuejaeja. Wazee wetu wa zamani walisema kuejaeja, nafikiri mnajua kitu kuejaeja, kukiejaeja chama kikasimama tokea mashehiani kwetu, majimboni, mpaka mkoa, mpaka taifa. Mimi nahisi leo katibu hakunitayarisha, alikuja kuniwekea tu hichi kidude hapa. Sasa nahisi mwenyekiti, niishie hapo, niwapishe na wenzangu nao waseme chochote.